Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalizi na sahaba kiram na Waislamu wote watawajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema ahadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, kama alivyozungumza shekhe wangu wa hapa nyumbani Kigoma, kuna mambo kwa kweli yanauma na yanaumiza roho, na mimi nitamili upande huyo huyo bila kugusia katika mada ambayo aligusia, lakini kwanza nitapenda tumtembelee nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anazungumza kiongozi wa umma ya kwamba inni uharriju haqqa dhaifaini. Sikiliza vizuri haya maneno, maana kuna matokeo yakitokea, ndugu zangu, unasikia roho inaungua. Na kile alichokizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka alikiona kwamba hakika mimi ninatahadharisha watu kuangukia katika kuvunja haki za madhaifu wa aina mbili. Madhaifu gani ya Rasulallah? Rasul akasema alyatim, dhaifu wa kwanza. Mtume anatahadharisha haki zake zisivunjwi, ni yatima. Na dhaifu wa pili akasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, walmar'a, na mwanamama. Katahadharisha Rasul haki za hawa madhaifu, kawaita hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni madhaifu, na kumdhulumu dhaifu, ndugu zangu, yani ni madhila ya hali ya juu, ni unyonge wa kupita kiasi. Kwa hivyo Rasul anatutahadharisha, lakini katika hao wawili nitachukua mmoja tu na nitakwenda kidogo na spidi, kama Allah ataniwezesha nione kama madogo niliyoyaandaa nitayafikisha kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mimi nitachukua dhaifu wa pili ambaye ni mwanamama, na mazungumzo yangu, maana hatuwezi tukachanga kwa mujibu wa dakika. Kwa hivyo leo mimi nitamili kwanza huku kwa dhaifu, mazungumzo yangu nikielekeza upande wa kina baba, na nitakuombeni mnifuate kwa makini, waja wa Allah. Kawaida ndugu zangu, katika maisha kuna wakati baina ya mme na mke hali inafikia kuwa ni nzito kabisa, kiasi ambacho qad yuathiru istimraru ziwaj ala alhayati alammati lizauji au zauja. Kuna wakati inafikia hakuna namna mme na mke kuendelea kuishi, madhara yatakuwa ni makubwa zaidi, hakuna namna. Na Uislamu ni dini tumepewa na Allah tabaraka wa taala, tofauti na ndugu zetu ambao wameharamisha jambo ambalo linawaletea madhara. Allah yeye ndo katuumba, anatujua. Kuna wakati inafikia kabisa hakuna namna hawa watu wawili waendelee kuishi pamoja.
Hina idhin, zama hizo waja wa Allah, swaratil ihana, inakuwa wakati huyo kudhalilishana. Hiya lughatul mustamala, ndio inakuwa lugha inatumika baina ya mme na mke. Yani kila mmoja akipita na mtazamo mwenzake kuanzia chini. Wanasema Wakongomana na mbeula. Unajua sisi tuko mpakani na Kongo, kwa hivyo tunaopoapoa na mengine ya Kongo. Yani anakutazamia kuanzia chini mpaka juu. Kuna wakati inakuwa ni lugha ya kudhalilishana. Baada an kanat nadharatu lhanuna, baada ya hapo mwanzo maskini alikuwa ni maneno ya huruma, maneno ya upole. Wa kalimatu lhub, mwanzo huko alikuwa anazungumza lugha ya mapenzi. Pana kisomo kinaitwa Ndoa ni Raha. Allah akituwezesha iko siku inshallah tutakizungumza. Sasa imefikia leo mambo yameshindikana, mme hataki kumsikia mke na mke hataki kumsikia mme. Mambo yamekuwa magumu kiasi ambacho hawa watu wawili kubaki sehemu moja ni kama vile kuchukua benzini, sisi tunaita essence, sijui mnahitaji huko ile wanaweka ndani ya gari, petroli. Sisi petroli tu nyumbani ni ya kuwasha, wanaweka ndani ya taa, yaani mataa yetu ya zamani ndio tunaita petroli, si nyumbani. Lakini ukisema essence ndio ile tunaweka ndani ya gari. Sisi ni Wafaransa huko ndugu zangu, mtatuea radhi. Kwa hivyo kuna wakati maisha baina ya mume na mke inakuwa ni mfano, na kwenda la lugha Tanzania, inakuwa ni mfano wa kuweka petroli na kibiriti sehemu moja. Mambo yanakuwa ni mazito, haiwezekani tena. Hata taatiya lahdhatu linfisal, mpaka kuna wakati nafikia sasa, hapa jamani, inabidi watu waachane. Lakini nisikilize kisomo changu sasa. Lahdhatun, huyu wakati waja wa Allah, yadhharu fiha aslu kulli insanin wa haqiqatu akhlaqihi. Hapa ndo utamjua mtu ni nani, tabia yake ikoje wakati wa kuachana. Hapa kuna mtu utamshangaa, lakini leo na mili huku unamtazama mwanamme shekhe, unaingia anakuambia shekhe, aya zako weka pembeni, anakuambia ni aya zako. Yaani hapa mimi nikishaamua, wanasema sijui kama na huku ndio lugha inatumika kwamba mimi siogopi jini wala jabari. Maskini basi angelisema ogopi jini sawa, lakini jabaru namjua, kesha chafuka. Hapa ndugu zangu, inabidi watu waachane. Msikilize huyu sahabia, wanafunzi wa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, tatlubu an tufariqa zawjaha. Mama anamuomba Mtume, naomba tuachane na mme wangu. Ya Rasulallah, Thabit ibn Qais, Thabit mme wangu Thabit ibn Qais, ma utibu alayhi fi khuluqin wala din, mme wangu Thabit siwezi nikamlaumu kwenye tabia, kwenye dini yuko vizuri, walakini akrahu lkufra fi lislam, lakini ninachokopa mimi ya Rasulallah, nikiendelea kuishi naye nitakufuru mimi. Mambo yamebadilika. Allah ndiye aliyetuumba, anatujua. Katika riwaya nyingine mama alimwambia Mtume, walakini la utiquhu, yani mme wake amekuwa kama vile ni mzigo juu ya kichwa, siwezi tena nikavumilia ya Rasulallah, inabidi tuachane tu. Ndiyo waja wa Allah, Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza mwanamama, lakini mme wake Thabit, wa huwa yuhibbuha wa yuriduha, bado Mama amekataa. Subhanallah. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu kwamba hapa mama, maadamu amekataa, mrudishie mahari. Nimeleta hii hadithi ambayo kwa upande wa kina mama kuonyesha tu kwamba kuna wakati nafikia hali haikubali watu waende tena pamoja, haikubali kabisa. Rasul kuiona hii hali na kusikia maneno ya mama akamwambia rudisha mahari. Kwa hivyo kuna wakati inabidi tu watu waachane, lakini katika kuachana tunasema sisi katika lugha ya Kifaransa ni esheke ya maisha, ni kufeli. Kwa nini? Si huyu mme, si huyu mke, kila kwenye atakwenda akiolewa na mme mwingine, watu watakuwa wanasema pakitokea matatizo, ule mme anasema yale walisemaga ni kweli, huyu mama haeleweki. Na huyu baba akileta mke mwingine tu, wakigombana kidogo, anamtizama hasemi, lakini mazungumzo ya moyo ndo yale niliambiwa, huyu baba kwa kweli wapi. Kwa hivyo hakuna, japokuwa una haki. Ndio maana Allah akatuonea huruma, akatazama hawa wawili wanaachana, walizoea kuishi nyumba moja, wanajifunika shuka moja, wanacho kizazi. Sasa imefikia fasi wanalazimika kuachana. Msikilize Allah akasemaje? Allah tabaraka wa taala katika surati Nisai aya 130, wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi. Sikiliza hiyo lugha ya Qur'ani, hata ndio imefikia basi wameachana. Allah hajasema imefikia basi kutupana, ikibidi ndio imefikia sasa wameachana. Yeye mwenyewe Allah kwa huruma wake na mapenzi kwa waja wake atamtosheleza kila mmoja kwa wasaa wake. Anaona huyu anakwenda huku, Allah anamtizamia kitu, anakufungulia baraka zake, na huyu anakwenda, Allah anamfungulia baraka zake. Lakini wakati gani watu wanapata hizo baraka? Ndio kisomo changu ndugu zangu Waislamu. Wakati gani? Allah anatuambia katika 229 surati al-Baqara, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Sikiliza vizuri haya maneno kwamba talaka ya kumrejea mwanamke ni mbili. Talaka za kumrejea mwanamke ni mbili, ya kwanza na ya pili. Lakini mambo yakiwa ndio mazito, Allah anasema mambo yamekwenda, wanasukumana. Fa imsakum bima'rufi. Sikiliza lugha imetumika hapa, ndiye ameshampa talaka, lakini ikibidi kumrejea amrejee kwa wema, kwa neno maarufu. Lakini ikibidi waachane, au tasrihum biihsan, au waachane kwa neno ihsan. Kwa neno ihsan, hapana dhulma ndani yake, hapana kupita mipaka. Kuweni na huruma hata kama ndo mmeachana, lazima muachane, baki naye kwa wema au muachane kwa ihsan. C'est soit la reprise conformément à la bienfaisance, wanasema Wafaransa, ou la libération avec gentillesse. Sikiliza hiyo lugha yenu, lugha yetu hiyo sisi jamani, na kuonjeni kidogo hii. Naam, wallahi kwamba wakati wa kuachana watu inabidi waachane, lakini ikibidi kubaki naye, baki naye kwa wema, na hata ndio imefikia muachane, achaneni kwa ihsan, bila dhulma ndani yake. Hapa naelekeza darubini sasa huku, inaweza kafikia hiyo hali ndugu zangu, basi mambo ndio yamekuwa hivyo, na Allah akatumia ile neno tasrih. Ma altafa hadhihi alkalima, utamu wa hili neno ukoje ndugu zangu? Fi aswatiha wa hurufiha wa fi maanaha, yani kulitamka tu tasrih, gisi inagonga kwenye sikio, sauti ukisikia herufi zake unasikia mna upole ndani yake. Allah anamwelekea mwanaume, anamwambia tahadhari, huyu mliishi naye Mlijifunika naye shuka moja, hata ndio imefikia kuachana. Usiruki mipaka, usichukui vitu ukatupa barabarani. Hapana, wallahi, mtu ananyanyua vyuma tupa nje, toka. Unamtazama sasa, wewe ni Muislamu, mimi ni Muislamu, lakini hapa mimi nikishachafuka nimechafuka tu. Tuna kumbe ndio jinsi alivyo, alikuwa amejificha huyu. Wakati wa talaka utamjua biihsan. Tena hili neno dakika ziniruhusu, maana ningekwenda kidogo. Au tasrihum biihsan, wanasema albau lilmusahaba, yani yakunu mashuban biihsan, yani ile bau ile ya kushindikiza wakati wa kuachana, unamuacha muachwa unaoshindikizwa na ihsan. Naam, wallahi, ndiyo, huyu ni mwenzako. Kwa makini Muislamu, chunga haki, chunga haki zake, usimtusi, usimwaibishi. Allah tabaraka wa taala anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hata ndio mnaachana, hata ndio mnaachana, mfanyie wema. Wa ahsinu, Allah anasema fanyeni mazuri, fanyeni mazuri. Allah yuhibbu, ili upate mapenzi ya Allah hata wakati wa hasira. Naam, wallahi, hata wakati wa hasira. Mtazame nabii wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasemaje? Mwana Aisha radhiyallahu anha anamwambia Rasulullah, mimi najuaga siku umesirika na naelewa siku umesirika najua, na siku ambayo huna hasira najua. Mtume akashtuka akamuuliza, wa kaifa dhalika, wewe unayajuaje wewe ewe Aisha? Akamwambia Rasulullah, najua ukisirika, najua. Sasa Rasul anamwambia ukisirika huwa unasema la wa rabbi Ibrahim, na siku ya kusirika unasema la wa rabbi Muhammad, lakini jibu linakuja la ahjuru illa sma. Jibu linakuja kweli, nimesirika, lakini si hami, sikuhami wewe, na hama jina lako tu, nalikimbia jina tu, maana najua kuna jina unapenda, hiyo tu. Tazama maisha na we chunga mipaka, ndugu yangu Muislamu, chunga mipaka, usimtukane wakati wa kuachana ukatoa maneno mabaya, hapana. Wala taakhudh mimma ataitaha. Alafu kuna vijizawadi ulimpaga, ulimzawadia zawadi, eti siku ya kuachana na hichi usiguse, acha hichi, acha, ona kisiluku, ona lukichwa, acha na hichi, unamnyang'anya. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasemaje: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize sana kina baba. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. 229. Wala haijuzu kwenu, haikubaliki kuchukua katika yale ambayo mliowapa kama zawadi. Usifanye hivyo. Ni mambo marefu sana, mambo ya fiqhi ambapo panakuja masharti, lakini mimi siko huko. Mimi ninakwenda nachukua madogo madogo tu. Ndugu yangu Muislamu, muache na zile zawadi. Ulishaka ulimpa kwa tabasamu, aje unarudi nyuma leo, unazoa, unamkataza, unamsukuma. Hapana, hapana. Nabii anasema ninatahadharisha kuangukia kwenye haki za madhaifu wawili, yatima na mwanamama. Usifanyi hivyo ndugu yangu Muislamu, usifanyi hivyo, bali kuna zawadi unatakiwa umpe. Na hili jambo si kina mama maskini hawalijui, na kina baba wengi hawalijui, na wenye kulijua wamekaa kimya. Wakati wa kuachana kuna zawadi ambayo unatakiwa umpe. Huyu ni mwenzako, Huyu ni mwenzako, si ndio yule ulikuwa unamuita majina mazuri mazuri? Si ndio yule ambaye ulikuwa unamuita majina mazuri? Ndio huyo huyo, japokuwa mambo yameharibika, lakini usisahau ya ayuhan nabiyyu. Allah tabaraka wa taala anatangaza, anamwelekea nabii wa umma, qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Sikiliza moja, fataalain. Naam, mbili. Allah anamwambia, anaanzia ngazi za juu, fataalaini umatti'kunna wa usarrihkun sarahan jamila. Ewe nabii, waambie wake zako ikiwa wanataka dunia, basi wanataka maisha ya dunia, waambie na mapambo yake, waambie fataalaini, waambie njoo kaa nao chini, alafu ufanyeje? Umati'kunna. Tunaita siku ile nyumbani, sijui huku mnasemaje katika lugha yenu, lakini vinafanana fanana tu, kwamba nikitoka nyumba, lugha ya Kongo hii, na huku ni hivyo eti eh? Naam, mfungashie huyu ndugu yangu anaenda kuanza maisha mapya, anaenda kuanza maisha mapya. Kuna mwingine maskini familia yao ni ya chini, kisha wewe unafurahia umfukuze. Katika lugha ya nyumbani kibuyenzi ndani tunasema kimbwa kinguruwe, yani unataka umtupilie ili aaibike, ndio itakuwa furaha yako. Huyo ndio Uislamu, huyo ndio Uislamu. Rasul anakutahadharisha kuvunja haki za madhaifu wawili. Mmoja wao ni huyu mwanamama, njoo nikupe kitoka ujumba alafu tuachane. Kuachana kuliko kuwa kuzuri. Watukufu wa Islam, haya ni mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala ndiye anatulea hivyo. Usimtupi kama vile mbwa unatupa nje, lakini unasahau hiya ummu auladi. Lakini usi ndio mama wa watoto zako, si ndiye huyo? Huyu ndiye mama wa watoto zako. Imefikaje? Imekuwaje Waislamu? Roho inakuwa ngumu kiasi hicho mpaka unaridhika? Bali inatakiwa ule wakati mmekaa, utashangaa imetokea tokeo. Ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah amlipe kila la kheri yule baba, wallahi wamekaa, hali imeshindikana, inabidi waachane. Mambo mazito na swaha zimegonga ukuta, sasa inabidi watu waachane. Mme anaikaa anainama, anamwambia bwana, basi mambo ndio yamekuwa hivyo, mambo yamekuwa ni magumu, sasa tunaachana, lakini wewe ni ndugu yangu, maana ndugu zangu yanaweza akavunjika, lakini kuna jambo ambalo bado linatukusanya, innahu iman, bado jambo la imani linatukusanya. Mmeachana, lakini ni ndugu yako Muislamu. Akamwambia basi usina matatizo, tumeachana, haya mimi ninakuzawadia. Acha nizungumze lugha ya Shia, anaipenda sana, maana mji wa Buterere ndio mimi ninaishi, anapapenda sana. Inshallah siku atakuja Bujumbura nitamtembeza kule Buterere aone hiyo nafasi hiyo. Naam. Anamwambia basi mimi nakuzawadia na kiwanja kina ndani yake mna nyumba nzuri na kadhalika, ile naikupa kama zawadi, nenda kaanze maisha mapya kule, na hizi pesa ni za mtaji. Ndugu zangu, yani watu wanaachana, lakini machozi yanawateremka wote wawili. Imeshindikana, labda kuna sababu zimefanya hakuna namna, lakini wanaachana wakichunga lile neno innamal mu'minuna ikhwatu, waaminifu ni ndugu. Ndugu zangu Waislamu, ni ndugu, ni ndugu. Kwa hivyo inabidi hata ule wakati wa kuachana, basi mme unamweka aliyekuwa mke wako, ndo eda imekwisha, anataka kuondoka, muombee dua, muombee dua. Kuna wenye wananicheka kirohoroho?
Kuna wenye anacheka kimoyomoyo tu, acha muombe dua vitu gani wewe? Muombe dua vitu gani? Yaani mtu anasema amekaza meno. Sisi ni Waislamu na Waislamu tunakwenda kwa kitabu na sunna, kwa kutazama mwenendo wa salafu saleh. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, muombee dua, muombee dua, maana huyu ni ndugu yako Muislamu. Halafu Allah amesemaje? Allah, kuna aya ndugu zangu inatia uchungu kila nikiitizama aya katika surati al-Baqara aya 237, Allah tabaraka wa taala anatangaza wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila zilipita baina yenu. Kumbuka ule wakati tunasema si wa Kifaransa ilikuwa ni sheri shushu, unamuita mabelle. Mwemezoea Kiingereza, sisi tunakwenda na lugha yetu kule. Marose, yani ndio ua la waridi hilo. Wewe ulikuwa ni ua ni huyu huyu. Kumbuka yale. Halafu kuna mengine Allah anasema wala tansaul fadla bainakum. Allah kamaliziaje? Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale mnayotenda anayaona. Kumbuka kuna wakati ulikuwaga mgonjwa, wallahi malaria imekupiga, unacheua, unataka kutapika, anatafuta kichombo cha utapikia na amekosa, wallahi anakinga mikono utapikie kwenye mikono. Au kumbuki hayo? Au yakumbuki? Umeshasahau. Kuna wakati ulifungwa, alikuwa halali huyu mama, anahangaika, anapita huku anapita huku, amekonda, ametaabika, alafu mnataka muachane, muachane tu hivyo hivyo. Si Waislamu. Fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, ndivyo Allah anavyosema. Usisahau fadhila, usisahau. Kumbuka ulipoingizwa jela, kumbuka kuna wakati mlipigwa na ufakiri, hali ngumu, mama anakaza mkanda, ena anakaza mkanda, mko wawili, anakuhusia namba, mume wangu basi jikaze, umefukuzwa kazini, lakini inshallah kazi nyingine itapatikana, usiwe na matatizo. Kumbuka hayo, usimpigi mateke ukafukuza nje. Hapana, hapana, yakumbuke hayo, yakumbuke. Kun muinan laha hatta ba'da talaqi, kuwa msaidizi wake hata baada ya talaka. Alikuzalia watoto huyu. Msikilize Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi ya Shaddadu ibn Aus radhiyallahu anhu. Qala, utashangaa hii hadithi nitakutupa mbali, lakini nakurudisha kwenye mada pale pale. Shaddad anasema kamsikia mtume wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah ameandika, amelazimisha kufanyia wema kila kitu. Naam, fuata vizuri. Kisha mtume akaanza kutaja kimoja kimoja, fa idha qataltum fa ahsinu, hata ikibidi kuua nyoka, nyoka ni adui, lakini ikibidi kumuua usimtese eti nipige kwanza kadogo kwanza aiumie kwanza hapa, mpige na hapa aumie, nipige. Hata kuua mtume anasema inakuja neno la ihsan. Idha qataltum, hata ikibidi kuua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, hata ikibidi kuchinja, fa ahsinu dhibha, chinja vizuri, na mmoja wenu kisu chake akitie makali. Waliyurih dhabihatahu, ili ampumzishe kile kichinjwa chake. Unakichinja kisu kina makali, ni mara moja tu, lakini sio kisu unapitisha kwa nguvu, mnyama anateseka. Ikiwa hayo yamezungumzwa kwa mnyama, itakuwaje mtu ambaye mlijifunika shuka moja? Shuka moja, wallahi, shuka moja, wallahi. Imekuwaje Muislamu? Yametokea nyumbani, wameishi mume na mke Katika maisha ya ngazi ya chini kabisa, Allah akienda anawapandisha kidogo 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 kidogo, mme akafikia mpaka kuwa na gari ya kwanza, ya pili, nyumba na kadhalika. Baadaye akaanza kumdharau mke wake. Tunaikaa barazani, Sheikh hajui kupika huyu, hajui. Yaani miaka 20 leo ndio umeviona kwamba hajui kupika. Yaani hata kwenye shekhe, mimi nakwambia mwanamama hata mafuta kujipaka sijui. Yaani anasema mambo unamsikiliza. Ana hapa kuna walaki nimeshaingia. Tukatoa nasaha, tukatoa nasaha ikashindikana. Akamfukuza yule mama. Mama kwa ameshazoea maisha ya juu, kisha anamtoa nje, anamtupa, hakumpa chochote kile. Tupa wallahi, mpaka mwanamama akawa kwenye kona, kwenye zero, anauzauza karanga pale. Mtu alikuwa maisha ya kutembea ndani ya gari, anashushwa, inaitwa ni degringolage. Yaani mtu kateremka kifudifudi mpaka chini, anaenda kuuza karanga barabarani, kisha mme anapita ndani ya gari, yuko na mke mwingine, wanapita pembezoni mwake. Wanaanza kiinua mikono, utanusurika we, utanusurika. Mama stress zilimzidi, akapatwa ghafla na maradhi ya moyo, alianguka akafa. Mama alikufa, alikufa. Haya mimi nimeyaishi, alikufa. Nilikuwa ninafanya dawa katika huyo mkoa milimani huko, nikarudi nyumbani Bujumbura. Baada ya miaka nikaenda kutembea katika ule mkoa, wallahi Allah alinipa kisomo ndugu zangu Waislamu. Natoka msikitini, kanijia mtu amevaa nguo chafu, kiato sisi tunaita yebo yebo, sijui namna mnahitaji hivyo hivyo tu, yani zimepinda mpaka katikati zimetoboka. Yani nguo hapa unawaza ana miaka 3 haifuliwi, hiyo nguo ina miaka 3 haifuliwi. Anatembea taratibu, ananingoja kwenye kona, nataka kupita, Sheikh Abdul Jabbar, tafadhali kidogo. Nikamtazama, naona kama vile sura ni mtu nataka kumjua huyu bora, lakini hapana. Akaniambia, Sheikh, nawaza umenisahau. Nikajikaza, lakini nikasema kweli naona nimekusahau. Akataja jina, nikakuta ni la ule, nikakuta ni yule aliyemfukuza yule mama. Nikakuta ni yule yule aliyemfukuza yule mama. Allah alimshusha, akamshusha, akauza upango wa kwanza na nyumba, akafanya biashara ikakataa, akauza wa pili, fanya biashara ikakataa, gari akauza ya kwanza, akauza na ya pili, mpaka hivi tunazungumza anaishi barabarani na bado angali hai. Kila nikitembea mwa mkoa namfataga ili kama nina chochote nimwachie. Mtume anatahadharisha kuvunja haki za madhaifu wawili. Kwa hivyo ndugu zangu, sina mengi ya kuzungumza, nimependa nende mbio mbio na nifupize, ingalao message yangu ifike ingalao kidogo. Tunatoa shukurani za dhati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.